Kimataifa la wanawake kule nchini Uturuki baada ya kunyukwa 5-0 katika mechi iliyopita. Na mbali na hayo, tutakwenda katika ngarambe za klabu bingwa barani Ulaya usiku wa leo. Moyo ni bebe unipeleke unapotaka, utaniregesha wakati unapotaka wewe. Tunazungumzia ngarambe za kuvutia za kusisimua katika zile hatua za mkondo wa pili wa muondoano. Tayari Jose Mourinho ameanza kulalamika kama mtoto wa kambo, akisema kwamba ho kuna majeraha, ho kuna corona, lakini leo ni leo. Tottenham Hotspur anasalia ama anabanduliwa anapokwenda kucheza dhidi ya Leipzig nchini Ujerumani, dimba ambalo tunaambiwa litachezwa bila mashabiki. Kando na hayo, kutakuwa kuna mechi nyingine pia usiku wa leo, Atalanta itakapokuwa pia inacheza katika ule dimba la mkondo wa pili. Yote hayo tutakuwa tunazungumza na magwiji wangu ndani ya studio katika kipindi cha Zilizala Viwanjani. Hujambo shabiki wangu popote ulipo, karibu kwenye movie ya kuvutia ajabu, kama anavyosema tegemeo la wengi, jamaa ambaye ndiye engine ya ule upande wa kubet, Mr Moneybags, akisema utapata mtoto, utapata mtoto tu. Papa Mkangai, mambo namna gani?
Nashukuru ndugu yangu. Mzima.
Za muda.
Off kwako.
Nasikia wanakuita siku hizi una hela kama mtoto wa fisadi vile, ni kweli?
Lakini zangu za halali. Ni kama mtoto wa fisadi lakini halali.
Upande wa pili naye pia mtajika kigogo, mtangazaji nambari moja wa soka hapa nchini Kenya, Ali Hassan Kauleni. Nasikia hili swala la corona limekutia hofu, hata juzi walishi wa kwenda Italia kwenda Ujerumani umeupinga kabisa.
Na nilikuwa nishapewa visa kwenda Tokyo mashindano Olimpiki, nimeanza kuingiwa na wasiwasi, lakini kama unavyosema ni mtangazaji mtajika, lakini hana senti kama alivyo mwenzangu. Senti anazo, lakini amesema
Mwenye senti kama mtoto wa fisadi.
Mweupe kama pamba.
Ndio. Haya, basi tukianza kupata tupashe misuli moto kwanza kwa kimbwanga cha siku. Angalia vituko vyake Tevez na Diego Armando Maradona. Vituko vile namshuhudia Carlos Tevez akiwa na klabu cha Boca Juniors anakwenda kumpiga busu Diego Armando Maradona. Mbona wanamfanya kama Mungu ule kule Argentina?
Wajua, palikuwepo na fununu kwamba yeye sawa na Aguero walikuwa marafiki sana na Maradona, na pia alikuwa anamwenzi sana kama ni kielelezo chake. Na pia alitaka sana kumuoa mtoto wa Maradona. Ndio palikuwa na urafiki karibu sana wakati huo. Lakini sasa I think walifika mahali pia wakaachana wakati Aguero alipokuja kumnyakua mtoto wa Maradona, ndio ule urafiki wao ukafifia.
Na usisahau mpaka Argentina pana kanisa haswa ambapo wanaingia waumini kumwabudu, yani Diego ndiye Mungu. Sasa ajabu kwamba huyo Mungu anayemuomba naye ni mgonjwa kweli kweli mahututi.
Ndio, hata wakati alipokuwa anakwenda kutazama ile mechi alikuwa anachechemea, yani, na
Uliona?
Naam.
hali yake ya afya sio mzuri tangu afanyie upasuaji wa moyo, madawa ya kulevya.
Tangu hapo Diego ni Mungu mdogo kwenye mabano huko kwao. Kauli unakumbuka kombe la dunia Afrika Kusini alikuwa amemwambia wakishinda kombe la dunia atavua nguo, atakwenda uchi. Watu kule nyumbani walikuwa wamesema tutaungana nawe. Kama alivyosema juzi shabiki mmoja wa Simba
Wa Simba naam.
Ndio.
kwamba Yanga ikifunga Simba nitavua, nitamtaliki mke wangu.
Kuvua nguo alivua yule bwana akatembea uchi, lakini
Umethibitisha ni yeye?
Ni yeye.
tumethibitisha, lakini sasa upande wa pili, ule upande wa mke.
Ndio hatujui. Labda atasema namtaliki kwa muda wa siku.
Sijui aliregesha ngoma back pass kwa goalkeeper.
Hata wajua kuna baadhi wamesema hata hapa Kenya kuna shabiki mmoja diehard wa Gor Mahia.
Ndio.
Mtoto wa kike ashai kuja hapo kwenye kipindi aliambia kwamba iwapo Gor itapigwa na Leopards nimwalike nyumbani aje avue. Nikasema mambo gani tena unajua?
Wakutana na mashabiki wa aina mbalimbali. Siku hiyo hatukuwepo ukiwa naye.
No, alikuwa
Naam.
Haya, tuanze na taarifa ya kwanza siku ya leo katika Zilizala Viwanjani, ambapo tunaambiwa leo kumekuwa na kikao kile. Waziri wa michezo Amina Mohamed alikutana na kamati ya bunge anatarajiwa kukutana na ile kamati inayosimamia michezo tarehe ile 24 mwezi huu Machi, na hii itakuwa ni kuelezea ile hali ya maandalizi ya timu tofauti na mashirikisho kuhusiana na mashindano ya Olimpiki yanayotarajiwa kuandaliwa kule Tokyo, Japan, Julai mwaka huu. Tusikie kikao kile kilizungumzwa nini.
Some sporting events have been suspended, like in Italy and elsewhere, because of this outbreak of coronavirus. And Japan having also some cases of coronavirus. We wanted to know whether the ministry is actually in touch with the situation there in Japan and also with the Olympics Governing Council, so that we can be getting a proper update whether these events will really take place and whether there are any mitigation programs taking place to ensure that there will be no any endangering the lives of our sportsmen and women, the ones who will be able to attend in Japan. Maybe aware that Nyayo Stadium is nearing completion, but we still have another 10 stadiums which have stalled, and this committee visited most of them, and we are coming up with a report, and that's why we are retreating, so that now by next week we can have the report ready.
Na haya yote tulizungumza jana, kijasho kembamba, viwewe vimeanza kuwapata wachezaji, mashirikisho pamoja na mawaziri tofauti, huku Italia tayari ikichukua ule uamuzi wa kuzisitisha ligi za soka na pamoja michezo mingine. Kwa hivyo kuanzia sasa ile mechi ya jana Sassuolo dhidi ya Brescia ndio mechi ya mwisho katika ligi kuu ya soka ya Serie A. Hii ni kutokana na hofu ya mkurupuko wa corona, na ndio tunakuuliza shabiki wetu kwamba mechi za leo klabu bingwa barani Ulaya zitachezwa bila mashabiki kuhudhuria kwa mara ya kwanza baada ya kipindi kirefu sana. Msisimko unakosekana, mvuto unakosekana na mnato, lakini vile vile tahadhari pia lazima zizingatiwe. Tunakuuliza wewe, unaweza pia ukatoa maoni yako kuhusiana na mechi kupigwa za klabu bingwa barani Ulaya bila mashabiki kuhudhuria. Ni kama tuseme jana alikuwa anazungumza kama Zilizala bila shabiki upande wa pili na maoni yake. Wewe binafsi Mkangai, umelipokea vipi ile kwamba mechi sasa huenda nyingi zikachezwa bila mashabiki, haswa Atalanta ikiwa inaelekea kule Ujerumani, Uhispania?
Uhispania inasikitisha kwa sababu wiki jana, Jumamosi, Jumapili kumradhi, nilitangaza mechi ya Inter Milan na Juventus, haikuwa na mashabiki uwanjani. Unakuta kwamba ule utamu unakosekana. Hata wale wachezaji wenyewe wanaposherehekea, kama tuseme wa Juventus mnasherehekea, lakini hakuna watu wa kuunga mkono. Wala ule msukumo mnaopata uwanjani. Na ukiangalia timu mbili zinazopatikana uwanjani ni kupata timu kama Inter Milan na Juventus. Mnapofungwa mkiona mashabiki wenu wakihuzunika, mnatia nguvu kidogo. Unaona Juve Inter ilikuwa inafungwa, lakini kwa sababu hakuna mtu anamwona kama anawasukuma, wanakaa kuisha nguvu. Ndio ni uamuzi mzuri kwa sababu wanazuia ile virusi. Hivi virusi vitaua nasikia watu trilioni 10 kwa muda wa wiki mbili. Kwa hivyo nafaa
Na nabii gani amezungumza hayo? Kuna nabii labda mubashiri.
nimesoma tu kwenye vyombo vya habari. Kwa hivyo nafikiri ni hatua nzuri kuzuia.
Vyombo vipi? Vyombo vipi?
Bwana anabashiri mpaka corona itaua watu wangapi?
Na nafikiri Ahmed, ndio maana unaambiwa wewe ni nahodha wa kipindi na wengine ni wasindikizaji, na usikubali wasindikizaji kama hao kulitumbukiza jahazi, manake yatakuja kusema kwenye mitandao kwamba kwenye Zilizala na utaulizwa wewe, manake hizo takwimu anatutia wasiwasi, maana trilioni 10 tutakonea wapi?
Kwa sababu
Lakini angeniuliza
Na idadi ya watu duniani ni wangapi
lakini bwana huyu bwana mimi ninamwaminia, namvulia kofia katika ubashiri.
na nashukuru sana ndugu yangu.
Kama katika ubashiri wa aina
katika ubashiri? Lakini masuala ya afya
Na huyu Bashiri pia.
lakini nafikiri inasikitisha.
kauleni.
Wewe jiulize, Yanga inacheza na Simba bila mashabiki, Gor Mahia na Leopards bila mashabiki, itakuwaje El Clasico bila mashabiki? Na ndivyo ilivyokuwa tunapozungumzia Juventus dhidi ya Inter Milan, lile debi la kule Italia. Uliona hata kina Ronaldo akiingia uwanjani hawana ule msisimko, hawana ile ari, na ndio maana timu kubwa kama AC Milan zimepigwa nyumbani na vitimu tunaweza tukasema vidogo kama Genoa. Wajua, mbali na kukosa msisimko wa mashabiki, unapata tu kelele za wanahabari. Ahmed, tunazungumzia nini? Mabilioni ya hasara, mashabiki kuingia uwanjani kununua zile tiketi, na wengine walikuwa wamenunua kabla.
Ni mabilioni ya hasara hapa kwetu nyumbani wakati yanaahirishwa mashindano yale ya golf, tunazungumzia mabilioni ya hasara. Kwa hiyo ni janga hili, ni janga, ni janga.
Na ni tatizo ambalo tutaliimba kwa mwaka mzima, corona. Mkangaa amebashiri hawa watu trilioni kupoteza maisha. Tukiachana na hawa watu labda mikakati itadhibitiwa. Tunaambiwa China, Uchina kule madaktari pekee 1000 wameshapoteza maisha hadi kufikia sasa.
Unajua ni ugonjwa ambao tuseme kama hiki ndio chumba cha matibabu. Ukipumua tu na kohoa mtu anaambukizwa. Alafu pia ukisalimu watu wengi, kuwasalimu tu watu unajikuta kwamba tayari unao.
Kwa nini Italia ndio wameanza wao kwamba wameshasitisha ligi kwa sasa? Kwa sababu wao wameathirika zaidi barani Ulaya.
Naam.
Lakini swali langu ama jekejeke la roho ni kwamba wale wanakwenda Atalanta, sinatoka Italia, wanakwenda Valencia kule Hispania.
Naam, kutoka Hispania.
Mashabiki hawatakuwepo pale.
Naam.
Kwa hivyo unataka kuniambia mashabiki muhimu zaidi kuliko wale wachezaji wengine?
Wachezaji, na huo ndio wasiwasi wangu kwamba ni kama tunaziba lile tundu la panya kwa kutumia kipande cha mkate, mwisho wa siku utalika. Kwa sababu gani mimi nasema hivyo? Kwenyewe kule Hispania pia mechi wanasema wiki mbili zijazo zitachezwa mechi bila mashabiki. Habari za hivi leo. Unazungumzia tuna wasiwasi hata timu ya Kenya kama dada zetu waliokwenda Uturuki. Tunazungumzia wachezaji kutoka Japan kama Olunga watakuja ile mechi ya Komoro. Kwa sababu gani nasema hivi? Wachezaji pia ni binadamu, na niliona ligi kuu ya Uingereza weekend hii kwamba hakuna handshake kabla ya mechi, lakini uliona baada ya mechi wanapigana pambaja
Na hata kunapofungwa goli, lakini kile ambacho anasema wale wataalamu na madaktari kwamba wachezaji kuruhusiwa kucheza au ni watu 11 upande huu mwingine 11, na ukiongeza idadi na kamati ya kiufundi wao wanaweza kuangalia kuwapima, lakini mashabiki wale ni maelfu, hamwezi kuanza kuangalia kila mmoja ndio aingia uwanjani.
Watu wanapofunga
Lakini Steve, hebu jiulize, hawa ni wachezaji wakishatoka uwanjani wamesafiri, wanatangamana na familia zao. Lipo la kwanza. Ndio maana Italia imeathirika zaidi. Kwa sababu gani? Hata kisa cha kwanza kuripotiwa Ujerumani ilikuwa ni Muitalia na mataifa mengineyo, na idadi ya wale watu ambao wamekufa kule Italia ni wengi sana. Na nimeona hata hapa kwetu, nafikiri jioni hii taasisi ya kuajiri walimu imetoa tahadhari katika afisi zao na walimu hakuna mikono ile kushikana.
kupeana mikono.
Na nafikiri ni habari ambazo kwamba nasubiri labda afisa mkuu mtendaji wa Standard kama atatuma barua meme kwamba hakuna kupigana pambaja ama kushikana mikono.
Hata hapa
Baadhi ya wenzetu watapata tabu sana hapa.
mimi nafikiria maofisi mengi hasa yale hasa ukiangalia hata kama wale wana handle Twitter wanasema kwamba mnapofanya kazi wana restrict, baadhi wanafanya kazi nyumbani. Tuseme tu uko nyumba tu alafu unatuma story yako.
Taarifa zina
Na teknolojia imerahisisha mambo, tunaweza tukafanya hivyo.
itabidi lazima hatua zichukuliwe. Na tunaambiwa kwamba habari za hivi punde ni kwamba rais wa shirikisho la soka hapa nchini Kenya FKF Bwana Nick Mwendwa huenda akasema kwamba ile mechi Harambee Stars dhidi ya Comoros iahirishwe.
Ameomba CAF
Wameandika barua na
Anataka kupendekeza hilo. Yote haya corona.
kwa sababu waziri alisemaje juzi Mutahi Kagwe kwamba nafikiri wageni zaidi ya 15 kutoka nje ya nchi ukiwa na shughuli kama hiyo iahirishwe. Na unazungumzia kikosi cha mpira wakija Komoro ni wachezaji na maafisa 22 23.
Naam.
Lakini na kuna wageni watakuja kucheza hapa kwetu nyumbani.
Wajua sasa nahisi basi ni hiyo mechi waje, lakini ichezwe bila mashabiki uwanjani ndio suluhu. Waje lakini
Sasa wasiwasi wangu ni Steve. Kuna mdhamini usisahau mechi ya Kenya na visiwa vya Ngazija Komoro ambaye amefidia tiketi milioni 3.
na si naam.
Haya, tutakuja tuendelee kuyazungumza hayo. Na wewe shabiki wangu, jicho la tatu, kauli yako pia ni nzito kweli kweli. Kwa hivyo toa maoni yako kuhusiana na mkurupuko huu wa virusi vya corona. Je, maoni yako mechi za klabu bingwa barani Ulaya kuchezwa bila mashabiki, tueleze tu wewe unahisi vipi, na pia unaweza kutoa ubashiri wa mechi za leo, Valencia dhidi ya Atalanta, vile vile na Tottenham Hotspur akimtembelea Leipzig kule nchini Ujerumani. Kipindi Zilizala Viwanjani, mwanzo na mwisho wa habari pamoja na uchambuzi. Tutakaporejea tunakuja na matamu pamoja na mazuri. Kaa papo hapo, ni Cheche, tunapiga mstari chini yake.